Maombi iwe tabia, sio siasa, kwa jina la Yesu. Jifunze kucommand. Maombi yanakuwa maombi pale yanapofikia kwenye hatua ya kuwa nini? Tabia yako. Yanapofikia hatua ya kuwa nini? Tabia yako. Maana Mungu hapendezwi na matukio ya maombi, bali anapendezwa na tabia ya nini? Ya maombi. Yaani unaweza ukashangaa toka umeokoka, hata mbingu zinajiuliza, hivi huyu anaga shida? Mbona hata hajawahi kutuomba? Hazina taarifa. I'm telling you, is Kaini aliomba na maombi yake hayakusikika. By the way, yalimletea matatizo. Sasa wewe unataka kujiingiza kwenye ulimwengu wa maombi na unajua ni eneo ambalo shetani ameelekeza mizinga yake yote, alafu unaingia maombi ya matukio. Unataka kupambana na watu ambao wanaamka kila asubuhi wanaenda kutoa makafara. Wewe unaamka asubuhi unaenda kazini badala ya kupitia kwenye madhabahu. Hana madhabahu haikujui. Wenzio hawaingii kwenye kazi, hawaingii kwenye biashara kabla hawajapita wapi? Madhabahuni. Usichekecheke na shetani. Hiyo tabia iko siku utakuta chatu ndani ya nyumba yako. Je, maombi unayoomba wewe hivi ukifa kesho, hivi kizazi unachokibakiza kitakukumbuka kwa maombi yako? Kuna watu wataomba, kuna watu watafanyaje? Wataomba, watasema Mungu wa Urio, Mungu wa Urio, Mungu wa Urio. Yaani kuna mtu atamtafuta Mungu kwa ile reference ya namna ulikuwa unaomba. Yaani maombi yako yatasema hata ukiondoka kama dhabihu, kama vile ilivyokuwa dhabihu ya Habili, ameondoka na leo tunaisema. Rafiki mpenzi, kama haujafika level hiyo, wewe unazurura madhabahuni. Acha kuzurura kwa jina la Yesu.